Problems that sometimes may be too large for any individual county to handle on its own, and which do not yet require the intervention of the national government. So regional blocs can solve regional problems, and I believe that this is the will of this particular bloc.
Kwingineko, maafisa wa usalama huko Nyeri wanamtafuta mwanamume mmoja. Maafisa wa upelelezi wanamsaka jamaa mmoja anayedaiwa kumpiga na kumjeruhi mvulana mwenye umri wa miaka 13 katika sehemu ya Mukurweini. Mwanahabari Clement Masombo amefuatilia tukio hilo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Hii ni hadithi ya kuhuzunisha ya Ishmael Karuru, mvulana wa umri wa miaka 13 ambaye anadaiwa kupigwa na kudhulumiwa na mwanaume mmoja ambaye sasa amekwenda mafichoni. Kisa kimetokea katika kijiji cha Gikondi, eneo la Mukurweini. Inaarifiwa alitenda unyama huu usiku wa kuamkia Jumapili baada ya kuhudhuria sherehe katika boma la jirani, na alipokuwa amelala, kijana huyu anasema mshukiwa alimvamia na kumpiga vibaya.
Alinigongesha mara mingi. Wakati tulienda kwake jikoni, akaniambia nikae hapo, nikakaa. Akachukua kisu akaekelea hapo juu, alafu akaanza kujipaguza damu, juu nilikuwa namwagika damu.
Aliokolewa na msamaria mwema aliyemshughulikia kumpa matibabu na pia makao ya muda. Haijabainika ni kwa nini alipigwa.
So hatua ya kwanza ilikuwa kupiga simu polisi, police post. Yule askari pale akaniambia kitu ya kwanza, because this is an assault, lazima nipitie police station. Na nikachukua pikipiki nikaenda mpaka police station, is over 20 kilometers away. Nikaenda police station, nikaandikisha, nikapewa barua ya sikupatiwa P3. Juu leo ni Sunday, nikapatiwa barua special ya ndo apate matibabu pale Mukurweini.
Mvulana huyu anasema aliamua kutoroka nyumbani kwao kutokana na mateso aliyokuwa akipata kutoka kwa mama wa kambo.
Kwetu nilipata mashinda ndio kwa maana nilipotea. Huyo mama hakuwa anataka kuniona. Nikikuja nikiambia baba, huyo mama anadanganya baba, baba hata yeye ananichapa bure. Sasa baba akanichukua, tukaenda naye Nairobi. Tukikaa akaanza hata yeye kunichapa. Nikarudi huku sasa.
Madai haya anayakanusha mama yake wa kambo, Lucy Achieng.
Shida yake ni hiyo kuzurura na kukataa shule. Na kukataa kukaa home na kutii mzazi. Nikimwambie kitu anaona kama mimi si mzazi kwake.
Bi Lucy anadai mvulana huyu ni mkorofi na tayari alikuwa amepiga ripoti katika kituo cha chifu wa eneo hilo, lakini
Huyo mama hakuna shida, asharipoti hapa ama kwamba kuna shida anasumbua na mtoto. Hata wananchi ndio husema ni kama yeye husumbua mtoto, lakini hakuna ripoti ashasema.